Pindua meza tunapindua kweli, na tumedhamiria yale ambayo watu hawakutegemea yatokee Singida yameanza kutokea na yatatokea mengi kweli kweli. Singida oye! Ushirika oye! Mtu anayetuambia sisi maskini tumuone ni adui yetu namba moja, kwa sababu ukilikumbatia neno linatokea. Kwa hiyo mimi swala la Singida na umaskini kwangu halipo. Sisi sio maskini, sisi ni matajiri, tena matajiri kweli kweli. Ni kuweka vizuri tu baadhi ya mambo yakae sawa, na tumeendelea kuyaweka sawa. Naamini kabisa meza tunaenda kuipindua, na tumeanza. Mwaka jana tumeuza dengu India, uongo kweli? Lakini hata juzi hapa Singida Black Stars imefunga Simba. Lakini juzi hapa tulikuwa na Mei Mosi kitaifa. Mei Mosi inafanyikaga kwenye miji mikubwa, majiji, lakini sisi manispaa juzi tumefanya show nzuri kwa maeneo yao hasa ya vijijini. Kwa hiyo ndio maana serikali kwa kutambua hilo inaweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo ndugu zangu kina Helveta, hamjakosea, mmekuja kutuongezea nguvu kwenye safari ambayo tumeianza, na lango kuu la kuibadilisha Singida ni ushirika na kilimo, ni ushirika na madini. Mwaka jana tumezalisha zaidi ya trilioni mpaka tunaomalizia mwaka huu mwezi wa 6 kwenye madini, wachimbaji wadogo pale Iramba bilioni 33. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu ametusikia. Jamani, dhahabu inatema kweli kweli. Sasa unaposema Mungu tumekuona tunakwenda, sisi sio, na yeye anafungua, si ndio? Anafungua. Kwa hiyo hata mlipoanza hapa kikao chenu hiki, nitegemea mngemuomba Mwenyezi Mungu, amkufanya. Basi mtakapomaliza mumshukuru, kwa sababu mkifanya hivyo utaona milango ya heri na baraka inafunguka. Na juhudi zetu binafsi tukimtanguliza Mwenyezi Mungu tutafika tunapotaka kufika. Kwa hiyo niwaombe, uwe ni mkutano mzuri, uwe ni mkutano wa kubadilishana uzoefu, uwe ni mkutano wa kutuambia sisi serikali nini tusaidie ili mfumo ufanye vizuri katika kuhakikisha kwamba ushirika unaimarika, wanaushirika wanaimarika, lakini tunawakomboa kiuchumi, kijamii. Kwa hiyo ndio maana mnaona tunaangalia ni namna gani tunawapelekea huduma wanaushirika wetu ambao wengi wao ni wakulima. Najua tunazo shirika mbalimbali zetu, lakini kundi kubwa ni wakulima. Uongo kweli? Ndio maana serikali inaleta pembejeo za kilimo. Kwa sisi mkoa wetu wa Singida tumeweza kupata mbegu bora za alizeti, tumepata mbegu bora za mahindi, tunaendelea kufaidika pia na ruzuku ya mbolea, lakini tumeimarisha huduma za ugani katika vijiji vyetu, tunawapimia wakulima wetu udongo, tumewawezesha maafisa ugani vyombo vya usafiri, ili mradi tu wamfikie mkulima aweze kufikika kirahisi, aweze kupata huduma za kitaalamu na aweze kuzalisha zaidi mazao yake. Lakini serikali hiyo hiyo chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuimarisha ushirika kwa kutuletea, kwa kushirikiana na wadau, benki ya ushirika. Sote tunakumbuka wakati benki inazinduliwa, tuliona serikali imechangia kwenye benki hii zaidi ya bilioni 10 na inawezekana. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kujenga AMCOS zetu ziwe na wanachama wa kutosha, na tuwe na namba ya AMCOS ya kutosha, na tumekubaliana angalau kwa kuanzia kila kijiji iwepo moja, ikiwezekana twende kila kitongoji tuwe na AMCOS iliyokuwa makini, ili baadaye tunakuwa na ushirika wa chama kikuu uliokuwa umeimarika. Ushirika ni wanachama, kwa maana AMCOS ni mwanachama mmoja mmoja, kwa maana vyama vikuu ni zile AMCOS moja moja katika eneo husika. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo muijadili kwa pamoja muweze kwenda nayo. Yake sasa benki hii iweze kusimama na kuwafikia wanaushirika na iweze kuwasaidia wanaushirika wetu waweze kusimama na kuimarika kiuchumi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaporudi sasa katika maeneo yetu haya, ndio kama hivi leo tunakutana, tulikutana na tutaendelea kukutana ili kubadilishana mawazo, ili kuelimishana na kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyama imara, vyama ambavyo ni jibu au vinatoa majawabu kwa changamoto za wakulima wetu, changamoto wachimbaji wadogo wa madini, changamoto makundi haya yanayoungana kwa ajili ya swala zima la kuwezeshana kifedha. Ushirika oye! Ushirika safi! Kwa hiyo mna kila sababu ya kuona fahari ya kikao kama hiki cha leo, na mkitumie vizuri sana, ili mkitoka hapa nyinyi kama viongozi basi muende mkasimamie yale ambayo tunapaswa tusimamie. Na kutambua hayo, serikali imeweza kutambua changamoto zinazowakuta wakulima. Ukiacha haya niliyosema hapa juu, changamoto kubwa ya wakulima wetu ni masoko. Uongo kweli? Na ndiyo maana sasa tunajikita katika mfumo wa stakabadhi ghalani ili kuhakikisha mkulima mazao yake baada ya kuvuna hayapotei, yanahifadhiwa vizuri, yanapimwa, takwimu zinawekwa vizuri, yanatafutiwa wanunuzi, anapata pesa yake kwa wakati na pesa ambayo haijapungua, lakini anaipata pesa yake kwa uwazi. Ushirika oye! Stakabadhi ghalani oye! Stakabadhi ghalani nilianza kutekeleza mwaka 2006 nikiwa mkuu wa wilaya. Mpaka leo bado ninayo imani kubwa ni jibu kwa ajili ya wakulima. Na kama wote tutasimama vizuri, tutasimamia vizuri, basi wakulima wetu hawatahangaika na uuzaji wa mazao yao. Kwa hiyo niko imara na nafikiri mmeshaniona katika msimu uliopita. Sitetereki, siyumbi, ninahakikisha tunanyoosha maneno wakulima waweze kuuza mazao yao. Tumeuza kwa pamoja dengu, tumeingiza zaidi ya bilioni 33. Haya mambo yalikuwa ni ndoto, uongo kweli? Lakini tumeuza mbaazi, tumeingiza zaidi ya milioni 422 hapa Singida. Lakini tumeuza juzi korosho zaidi ya milioni 499. Korosho ya Singida ilikuwa inauzwa 1500, uongo kweli? Lakini juzi tumeenda mpaka zaidi ya 3000. Hiyo ndo faida ya stakabadhi ghalani. Sasa hivi kazi inayoendelea kule Manyoni ni kila mtu ananipigia simu, niko kwako bwana, nimekuja nasafisha shamba langu la korosho, kwa sababu mgodi umetema. Na mimi nimewaambia safisheni kweli, nataka kuvuna korosho za kutosha, lakini yoyote atakayetelekeza shamba lake mimi nitamnyang'anya nimpe mtu mwingine. Sisi tunataka kuzalisha. Singida tumesema tunataka kupindua meza. Badala ya kuwa mikoa inayoonekana maskini, sisi sio maskini. Tuna watu mahiri kweli kweli, tuna ardhi iliyo na rutuba, tuna maji mengi ardhini, kila zao Singida linakubali. Tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kuku watamu kuliko kuku wote Afrika, tuna dhahabu. Leo maskini unatoka wapi? Tuna pamba, tuna
Naitwa Christopher Chaula, ni meneja wa mradi wa uzalishaji wa kijani kwa maana ya Green Production Landscape Singida, na tokea shirika la Helvetas. Shirika la Helvetas ni wadau wa maendeleo ambao wamekuwa wakitekeleza miradi mbalimbali hapa nchini Tanzania katika sekta mbalimbali. Kwa upande wa mradi wa GPLS tunaotekeleza mkoani Singida, na ni mradi ambao umefadhiliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Denmark ambao ni DANIDA. Ni mradi ambao tunautekeleza kwa kushirikiana na kampuni ya Biosustain ambayo ni kampuni ambayo imekuwepo hapa Singida ikifanya utekelezaji wa kilimo cha pamba hai. Katika mradi huu tumelenga kuongeza kipato kwa wakulima 15,000 ambao wanazalisha na kuuza mazao ya Jamii ya mikunde pamoja na mazao ya mafuta kupitia mfumo wa uzalishaji wa kilimo hai. Na uzalishaji huo unazalishwa kwa kupitia mfumo wa kilimo cha mzunguko. Kwa hiyo mradi wa GPLS umeona uunge mkono jitihada za serikali katika kutoa hamasa ya wakulima kuweza kuuza mazao yao kupitia huu mfumo, kwa sababu misimu mitatu miwili nyuma tumeona kumekuwa na tija kwa wakulima walioweza kuuza mazao yao kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, waliweza kupata bei nzuri kuliko wengine. Kwa hiyo tumeona tutoe hamasa hii, tuweke uelewa wa pamoja, wakulima waweze kujua wanaweza kupata manufaa gani ya masoko kupitia uuzaji wa mazao ya jamii ya mikunde kwa kupitia ushirika. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya mkoa wa Singida wameweza kuitikia hili swala na tumeweza kuunganisha nguvu ya pamoja ili tuweze kutoa hamasa kwa
Okay, kwa majina naitwa Tawanda Mtonori. Mimi ndo msimamizi wa kilimo kampuni ya Biosustain Tanzania Limited ambayo inapatikana hapo mkoa wa Singida. Tuko hapo mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Simiyu ambapo ndo kuna headquarters za kampuni. Nimefurahi sana leo tupo kwenye huyu mkutano unalingana na mazao ya mzunguko. Tuko pamoja kwenye mradi unaitwa GPLS ambapo tunashirikiana pamoja na kampuni ya Helvetas. Huyu mradi unatusaidia sisi kama kampuni kwa sababu hatuko tu kwenye zao la pamba, tunasaidia pia wakulima kwenye mazao mengine, mazao ya mzunguko. So nimefurahi sana kuwa pamoja na maAMCOS yetu ambao ndio wanahusika sana kulingana na masoko ya pamba.